Maisha yangu baada ya kifo sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 13 tulisha pale ambapo askari wote walionyesha kwamba wako tayari kabisa kwa vita. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 14. Sasa tuanze msafara, alizungumza vile huku akiwa anapanda farasi wake, na msafara ukaanza kwenda kwenye himaya ya Black Magic. Nadhani sasa utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana na hawa watu, Isabella alizungumza vile huku akiwa juu ya farasi wake na kuniangalia usoni. Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza maswali huku nikiwa nashikilia kamba ya farasi wangu vizuri ili nisiweze kuanguka. Tayari umeshakuwa mkubwa, alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Sikuweza kabisa kumjali sana, na ndipo alipompiga farasi wake kwa miguu na kisha kaongeza mwendo huku akiwa ananiacha nikimwangalia bila kupata majibu. Vipi? Haufurahii hali hii? Gadi akaniuliza swali huku akiwa anamvuta farasi wake taratibu. Hapana. Najihisi kawaida tu, nilimjibu vile huko na mimi nikiwa nampiga farasi wangu na kuondoka naye kwa mwendo wa fujo nikimwacha Gadi akitabasamu na kutikisa kichwa tu. Tulitembea kwa muda wa saa nzima hadi tulipokaribia kuifikia ile ngome ya wachawi weusi, na ndipo ghafla hewani wingu zito la popo lilipotanda mbele yetu. Kila mmoja awe tayari kwa mapambano, ilisikika sauti ya amri jeshi mkuu, lakini pia askari wetu nao wakatoa silaha zao na kuzishika mikononi. Wametoa hawa ile watuzuie kuingia ndani, Kati alisikika akiwa anamnongoneza Gadi pembeni yake. Sidhani kama watafanikiwa, Gadi akamjibu Kati huku akiwa anasogea karibu na yule babu na kupokea maelekezo kwa kunongonezwa, na kisha na yeye akakimbia na farasi wake hadi mstari wa mbele kwa amri jeshi mkuu, akampatia maagizo aliyopewa na kurudi kwenye nafasi yake. Pale kikosi cha mishale kilipita mbele huku akiwa na ngao zao, na mishale ikaamrishwa iangalie juu kuliko kuwa na wingu. Subirini amri yangu ya kushambulia, amri jeshi mkuu alizungumza vile kwa sauti ya juu, huku askari kila mmoja akavuta mshale wake kwenye upinde akiwa anasubiri apewe amri ya kushambulia. Unadhani wataweza kuwaangusha wale popo wote? Nilimuuliza Isabella huku nikiwa nachungulia mbele kwa umakini mkubwa sana. Wale sio ndege wa kawaida, bali ni watu waliojigeuza kuwa popo, na hata hivyo ile mishale yetu nayo ina nguvu za ziada. Kwa hivyo ni kazi rahisi tu kuwaangamiza, alijibu vile huku akiwa na tabasamu. Lile wingu lilipokaribia kutufikia, ndipo amri ya kushambulia ikatolewa na amri jeshi mkuu, na bila kuchelewa mishale ilifyatuliwa na ikatanda hewani, huku nikianza kusikia milio ya ajabu ajabu ya wale popo. Lakini cha kushangaza nikaanza kuona watu wakianguka kutoka juu mara baada ya kuchomwa na ile mishale. Kuna wengine walikuwa wameshakufa tayari na wengine walikuwa bado hawajakata roho. Basi ikawa ni kazi nyepesi tu kwa askari wetu kuwamaliza kwa kuwachinja shingo zao. Haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tunafikiria, maana walikuja makundi kwa makundi ya wale popo mpaka kupelekea mishale yetu ikawa inaelekea kuisha. Na ndipo yule mzee akatoa amri ya kuacha kutumia mishale na kuwashambulia mpaka watue ili tupambane nao ana kwa ana. Mishale iliacha kutupwa na wale popo wakawa wanatua chini, na walipokuwa wanatua ardhini basi walikuwa wanabadilika maumbo yao kutoka kuwa popo mpaka kuwa binadamu kamili. Mpambano ulikuwa ni mkali sana, japo katika kundi letu hakuna askari hata mmoja aliyepambana kwa sababu bado tulikuwa na jeshi la kutosha. Hatimaye tulifanikiwa kuwamaliza popo wote. Hakuna kuridhika, inatubidi tusonge mbele. Kundi moja lilipita kushoto na kundi jingine lilipita kulia. Wale niliowaambia wataingia ndani ya ngome wajiandae kuingia ndani sasa, mzee aliongea huku fimbo yake ikiwa kichwani. Alipomaliza tu kuzungumza vile, pale pale nikaona wenzangu wakipaa hewani na kupotea. Nikabaki nikiwa nimedoa juu na farasi wangu, lakini nikashtuliwa na yule babu. Unangoja nini Stani? Nenda na wewe jumuika na wenzako, alizungumza vile huku akiwa ananionyesha ishara ya kupaa. Nilijaribu kuruka kama walivyokuwa wanaruka wenzangu, na ndipo nikajiona na mimi naelekea hewani, na kisha nikapotea kichawi.
Ghafla nikajikuta niko getini pale kwa yule jamaa wa vichwa vitatu. Nilimkuta akiwa anaendelea na kazi yake huku vichwa viwili vikisinzia na kimoja kilikuwa kinaendelea na ulinzi. Nilitoa nyuma ya ukuta na kisha kutulia. Na tena huyu huyu ni Nasira naye balaa. Inabidi tu nianze naye huyu. Nikajisemea vile huko nikiwa nachomoa panga langu taratibu. Nilianza kumsogelea kwa nyuma nyuma huko nikiwa naomba asigeuke pale ambapo nilikuwa natokea mimi. Lakini kabla hata sijamaliza hatua ya pili, kichwa cha nyuma cha yule jamaa kiliamka na tulikutanishana macho yetu. Nilisimama huku tukiwa tunashangana, na ndipo nilipogundua kwamba kichwa kile ndio kichwa kilichokuwa kikiniangalia sana kipindi kile naletwa pale kwa mara ya kwanza. Kilipotaka kunyanyua tu mdomo wake ili kipige kelele, nikajikuta naachia upanga wangu na ukatua kwenye shingo na kisha kikaanguka chini. Na kabla sijakaa vizuri, nikajikuta nadakwa na mikono yake miwili huku kichwa kingine kikiamka na kufanya vichwa viwili vyote viwe macho. Kabla sijajiuliza mara mbili mbili, ikanibidi nikate ile mikono miwili iliyokuwa imenishika na nikaanguka nayo chini huku nikimwacha amebakia na mikono minne mwilini mwake. Haraka haraka ile mikono yake minne ikashika silaha na kuanza kupambana na mimi kwa hasira. Ilikuwa inavuja damu kwenye majeraha yake. Ulikuwa ni mwendo wa mapanga kwa kwenda mbele. Yani ilikuwa ni tupa nikutupie hadi nikaanza kuhisi mwili wangu unaanza kuchoka. Kabla sijakata tamaa, nikaona mkono mmoja wa yule jamaa ukikatwa na kuanguka chini. Nilipojaribu kuchunguza kwa makini, nikamwona Isabela anatua chini huku akiwa anazungusha panga lake kwa madaha. Pale pale nguvu mpya zikaanza kunijia. Nikajikuta nasimama upya huku tukiwa tunaanza kumchangia yule adui yetu hadi tulipomzidia na kufanikiwa kumdhibiti. Akiwa amebakia na kichwa chake kimoja tukamweka chini ya ulinzi. Hapaswi kabisa kubaki hayo huyu mdudu. Nilizungumza huku nikiwa namwekea panga shingoni mwake. Basi kama ndio hivyo tumalize kabisa. Alizungumza vile Isabela huku akiwa ananyanyua panga lake ili kusudi amkate kichwa, lakini nikamzuia. Subiri kwanza. Inatubidi tutumie damu yake ili kusudi tufanikiwe kufungua hili lango kubwa. Nilizungumza vile huku nikiwa namwamrisha asogee karibu na lile lango. Alipofika eneo sahihi ndipo nikalinyosha panga langu hewani na kisha nikalitoa shingoni mwake na kutenganisha kichwa na kiwiliwili chake pale pale. Damu zikawa zinaruka hewani. Hatukuchukua muda mrefu, akatoka yule nyoka mkubwa na kubeba mwili wa yule jamaa, na taratibu mlango ukaanza kufunguka mpaka ulipokuwa umemalizika. Idea nzuri sana Stani, Isabela alizungumza vile kwa madaha na kuelekea ndani ya kambi, lakini kabla hatujafikia mahali tukajikuta tunazungukwa na askari wa jeshi la Black Magic. Stani, mzigo wako huo. Isabela alizungumza maneno hayo na kisha akapotea kichawi. Aliniacha katikati ya wale askari nikiwa na shangaa shangaa tu. Anadhani ya kwamba mimi ni mnyonge, sio? Nilizungumza vile huko nikiwa naushikilia upanga wangu kwa umakini. Mara wakaanza kunishambulia kwa fujo, lakini nikajikuta niko vizuri na kuanza kujibu mapigo yaliyowafanya baadhi yao wapoteze maisha. Lakini kabla hawajanizidia, pale pale jeshi letu liliingia na kuanza kunisaidia. Nilipoona sina cha kupoteza, ikanibidi niache yale mapambano na kuanza kutafuta njia ya kuelekea ndani. Lakini kabla hata sijafika mbali, Isabela akatokea mbele yangu. Kumbe umeiva vizuri Stani, alizungumza vile huku akiwa anacheka kwa mbwembwe. Ulidhani nitashindwa sio? Nilizungumza vile huku nikiwa nampita na kuelekea ndani. Tulifanikiwa kuingia ndani katika ukumbi wa bunge lao, na ghafla tukatokewa na wale wazee wavaa shuka jekundu na kutuzunguka kila kona. Kwa makini sana Stani, alizungumza vile huku akiwa ananipa mgongo na kuchomoa panga lake. Usijali kabisa kuhusu mimi, jali kwanza nafsi yako. Nilimjibu vile huku nikiwa nashika upanga wangu kwa mbwembwe. Stani haona pa kutokea kabisa katika hii himaya. Na laiti ungekuwa unajua kwamba wanaokutumia sio watu wazuri, usingekubali kabisa kuungana nao. Mzee mmoja alizungumza vile huku akiwa anatuzunguka tulipokuwa tumesimama. Haona chochote cha kumwambia Stani kwa sasa, maana ukweli wote ameshaujua kuhusu nyinyi. Ameshajua kama mnaoshikilia wazazi wake kwa ajili ya kuiangusha himaya ya White Magic kipindi kile. Bella alizungumza kwa akiwa anamwangalia kwa hasira sana yule mzee. Ukweli gani huo mnaojua nyie mpaka mkamwambia Stani na akawaamini, wakati nyie ndio mliowaua wazazi wake ili mje muiangushe himaya yetu? Yule mzee alizungumza kwa kujiamini kiasi kwamba akanifanya nitake kuchanganyikiwa, lakini ghafla Isabela alinigeukia na kisha kuniambia, haupaswi kumsikiliza anachozungumza, anataka tu kukupumbaza ili akuteke akili.
Alipomaliza tu kuzungumza maneno hayo, nikajikuta na urusha upanga wangu ulioenda hadi usoni mwa yule babu. Lakini aliponyanyua mkono wake wa kulia, lile panga likasimama hewani karibu kabisa na kichwa chake. Alizuia panga lisimfikie. Bado hauna uwezo wa kupambana na mimi Stani, kwa sababu wewe bado ni kijana mwepesi sana. Alizungumza vile na kisha akarusha kichwani lile panga, likawa linakuja mahali ambapo nilisimama mimi, lakini lilipotaka kunifikia nikafumba macho na nikapotea kichawi. Kabla hawajajiuliza nimewezaje kufanya vile, nikawa tayari nimeshafika mbele yake huku nikimshindilia ngumi nzito iliyojaa tumboni mwake. Stani unayemjua wewe sio huyu wa sasa. Nilizungumza vile huku nikiwa namshika shingoni na kumwacha akiatoa macho yake kama mjusi aliye bado na mlango, asiamini kabisa kile ambacho alichokuwa nakiona. Ndio mimi Stani niliyekuja huku kwa akili ya kuachia huru wazazi wangu. Nilizungumza vile na kisha nikamtupa chini kwa hasira. Kabla sijaamua nini cha kufanya, nikainama chini kukwepa mshale uliotuma kichawi nyuma yangu, na kisha ukapita na kwenda kifuani mwa mzee mwingine aliyesimama mbele yangu. Kimbembe kilianza kati yetu na wale wavaa mashuka mekundu. Isabela hakutaka kabisa kupoteza muda, akaingia uwanjani kwa mbwembwe zote huku akidondosha vichwa vya wazee kama wawili na kisha kanikabidhi panga langu. Hakuna kuwalaza damu hawa, alizungumza vile huku akiwa anawanyosha upanga wake. Wale wazee walianza kutumia uchawi wa kupotea na kutupiga kwa kutushtukiza, maana kwa kawaida hawakuweza kabisa kufua dafu kwa sababu tulikuwa tuko vizuri sana. Walipotea wote na kutuacha tumebaki wawili tu, mimi na Isabela. Tumia hisia kupambana nao, Isabela alizungumza huku akiwa anafumba macho yake, na kisha na mimi nikayafumba macho na kuanza kuwaona wale wazee wote wakitunyatia na kutuvizia. Kwa kweli sikuweza kabisa kujua kwa nini hali ile ilinitokea, maana nikajikuta na uwezo wa kichawi kiasi kwamba hapo mwanzo sikuwa na uwezo ule kabisa. Niliendelea kuwaburuza wale wavaa mashuka mekundu huku nikiwa bado nimeyafumba macho yangu. Tulihakikisha kuna mzee yeyote anayebaki katika mtanange ule hadi wote tuwamalize. Hatimaye tulifanikiwa kuwachalanga wote wale wazee, na ndipo tulipofumbua macho yetu na kukutanisha macho mimi na Isabela. Tumeshawamaliza washenzi hawa, nilizungumza nikiwa namwangalia Isabela aliyekuwa ameganda akiwa ameshikilia upanga wake, lakini nikiwa bado tunaangaliana, ghafla nikamwona Isabela akivuja damu mdomoni na kuliachia panga lake likianguka chini. What? Nikajiuliza vile huko niko najaribu kumkimbilia Isabela, lakini nikarushwa hewani hadi ukutani, na kabla sijanyanyuka nikajikuta navutwa na kamba ndefu hadi nikajikuta niko mkononi mwa jitu la kutisha ambalo lilikuwa na sura mbaya sana isiyoeleweka. Stani, akaniita kwa sauti ya kukoroma huku akiwa ananiangalia usoni. Taratibu sura yake ikaanza kubadilika na kuwa na ile sura ya yule mfalme wa Black Magic. Hauna pa kunikimbilia Stani, alizungumza vile huku akiwa ananifunga kwa kamba nyingi zilizotokea hewani kichawi. Akanining'iniza hewani huku akimkamata Bella na kumfunga pia. Tulikuwa bado tumening'inizwa juu ya lile bonge lao la kichawi huku tukiangaliana na Bella tusijue kabisa kitu gani tufanye. Unawaza nini Stani? Isabela akaniuliza huku akiwa anahangaika kujinasua. Hakuna anachowaza Isabela, nilimjibu vile huku nikiwa namwangalia Bella. Tukizubaa tu hapa watatumaliza hawa wenda wazimu. Sasa tunafanyaje na hali hii? Nilimuuliza huku nikiwa najaribu kumsogelea. Kabla hajanijibu waliingia wachawi wengine na kusimama mbele ya mfalme. Ngoja kwanza nitakwambia, alizungumza vile Isabela huku akiwa anawaangalia wale wachawi waliokuwa wameingia. Walisemezana wenyewe pale chini na mfalme wao, na kisha mfalme akaniangalia kwa jicho baya sana la kunishusha kwa hasira mpaka chini. Wewe mwendawazimu huwezi kabisa kuniulia watu wangu kama kuku, alizungumza vile huku akiwa ananinasa kofi kali usoni na kuanguka chini. Sasa ngoja nikuonyeshe mpumbavu wewe, alizungumza vile huku akiwa ananyanyua hewani na kunishika shingoni. Hauna nguvu za kummaliza huyo kiumbe, Isabela alimwambia mfalme huku akiwa anamkunjia sura kwa hasira. Nikiwa bado nataabika na yule mfalme, ghafla waliingia Gadi, Stella pamoja na Kate. Waliingia kwa fujo na kuwashtua wale wachawi wa Black Magic. Kabla hawajafanya kitu chochote walimtoa kifungoni Isabela. Yule mfalme alipowaona wakina Gadi alinishika na kisha nikapotea naye kusikojulikana. Nikiwa bado na shangaa shangaa, nikajikuta natua kwenye jumba kubwa la kichawi na nikawekwa ndani ya jeneza la rangi nyeusi.
Utakaa humo katika maisha yako yote mpaka mimi nitakapoamua kwamba utoke. Alizungumza vile mfalme huku akiwa anafunika lile jeneza. Alipolifunika tu lile jeneza nikafumbua macho na kisha nikajiona niko hewani na waona wenzangu wakipambana na wale wachawi huko nje ya uzio. Nilibaki nikiwa najishangaa sana kwa nini nimekuwa vile wakati nilikuwa nimefungiwa ndani ya jeneza. Haya maajabu sijui ya wapi haya. Au ndo uwezo wa kichawi wa yule mzee? Nilijiuliza huku nikiwa najiangalia katika mwili wangu. Nikiwa bado naendelea kujishangaa katika ile hali, nilishtuka baada ya kupigwa kwa nyuma na kitu kizito. Nilipaa hewani na kisha nikaanguka chini kama mzigo. Ile tu nageuka nyuma nilikutana na mtu aliyevaa nguo nyeusi na aliyejifunika hadi kichwani, akanishika kifuani. Leo umekuja mikononi mwangu. Sasa ngoja nikuonyeshe ulimwengu wangu ulivyo. Alizungumza vile huku akininyanyua kwa nguvu. Aliponinyanyua akanirusha hewani kwa kutumia nguvu zake za kichawi na kisha akanitupa katikati ya makaburi. Ile tu natua chini na yeye alikuwa ameshafika mbele yangu. Leo ndio utaelewa ni kwa nini upo mahali hapa. Alizungumza huku mwanga mkali wa radi ukimulika usoni. Mazingira ya lile eneo yalikuwa yana mwanga hafifu na kama kulikuwa na dalili ya mvua. Na ule mwanga wa radi uliponimulika usoni nikashtuka sana baada ya kuona ana sura kama yangu. Nikiwa bado naendelea kushangaa uso wake, akanikaba shingoni huku akiwa ananikandamiza kwenye mti uliokuwa nyuma yangu. Akaanza kunikandamiza tumboni huku nikiwa nahisi maumivu makali sana yaliyonifanya nianze kutapika damu nzito. Hauna mamlaka ya kuiangusha himaya ya Black Magic, aliniambia vile huku akiwa anatumia sauti ya kukoroma. Nilipoona hali inazidi kuwa mbaya, nikaamua kujikaza na kumshika kichwani kwa ujasiri na kisha nikamfunua ile nguo yake iliyomfunika kichwa. Nilipomfunua tu na mwanga mkali wa radi ukamulika tena, na ndipo nilipopata kumuona vizuri sura yake. Ilikuwa haina tofauti kabisa na sura yangu, lakini yeye alikuwa ameoza upande mmoja na alikuwa na hasira zisizosemekana kabisa juu yangu. Alipotaka kunishika usoni nikajikuta napatwa na ujasiri wa kumshika mkono wake na kisha taratibu nikaanza kurudisha pembeni. Hauna mamlaka yoyote ya kuniangamiza mimi katika himaya hii, nilizungumza vile kwa ukakamavu mkubwa na kisha nikamsukuma pembeni hadi alipotaka kuanguka. Alinishangaa kwa hasira sana huku akiniangalia mara mbili mbili asijue kabisa nilikuwa nimetoa wapi zile nguvu. Unashangaa kwamba nimewezaje kufanya hivyo? Nikamuuliza vile huku nikisimama vyema nikimsubiria ili nipate kumkabili. Sasa tuone nani zaidi kati ya wewe na mimi. Ukiweza kuniangamiza basi utarudi kwa wenzako, na ukishindwa kuniangamiza basi utakuwa mtumwa wangu. Alizungumza vile huku akiwa anatamba kwa kunizunguka nilipokuwa nimesimama mimi. Nimeshakwambia kwamba huna mamlaka ya kunifanya mtumwa wako kwa sababu wewe ni kivuli changu. Kwa hivyo mimi ndiyo mwenye mamlaka ya kukutumia wewe kile ambacho nahitaji. Nilizungumza vile huku nikiwa namuonyesha mkono wangu wa kulia na kutoa mwanga mkali uliomtupa chini kwa kishindo. Alinyanyuka kwa hasira na kisha akaniangalia tena kwa mshangao. Leo umekutana na mtu ambaye haukupaswa kabisa kukutana naye. Nilizungumza vile kwa mbwembwe huku nikiwa namsogelea alipokuwa amesimama. Alijitutumua na kuja kwangu kwa kasi ya mwanga, lakini nikafanikiwa kumuona kwa umakini. Taratibu nikampiga kichwani, nikampiga shingoni, mabegani, kifuani na hata tumboni, alafu nikamwacha apite kwa kasi. Aliponipita na kufika nyuma yangu nikaona taratibu ameanza kulegea, na ndipo alipoanguka chini kama furushi la mkaa. Najivunia sana kuwa katika dunia hii. Nilizungumzia huku nikiwa na tabasamu kwa zile nguvu ambazo nilikuwa nazo. Katika upande wa pili ndani ya ile ngome ya Black Magic walikuwa tayari washabananishwa na White Magic kila kona. Mfalme wa Black Magic alionekana akiwa na walinzi wake watatu, na huku mmoja alikuwa amebeba lile jeneza nililokuwa nimehifadhiwa mimi. Ghafla walikutana na kundi la mzee wa mashuka meupe akiwa na gadi huku akiwa na hasira usoni. Hatimaye leo tumekutana tena rafiki yangu. Mzee wa mashuka meupe alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mfalme wa Black Magic kwa hasira. Hawana cha kuniambia White Magic. Himaya iko mikononi mwangu na huna uwezo wa kushindana na mimi kwa nguvu ulizonazo. Yule mfalme wa Black Magic alizungumza kwa kujiamini sana, na wale walinzi wake walikuwa wanamlinda kwa kumzunguka, huku yule mmoja akiweka chini ile jeneza nililokuwemo mimi.
Hizo ni kelele tu za kutaka kututisha, lakini moyo wako unalijua hilo, na hata macho yako pia yanaonyesha umejawa na uoga juu yetu. Mfalme wa White Magic alizungumza huku akiwa anajiandaa kusimama mbele ya walinzi wake, lakini Gadi alimshika begani. Tumkabili? Akamuuliza vile mkuu wake, lakini alikataliwa. Subirini kwanza. Mfalme wa White Magic alimzuia Gadi. Umejawa na uoga katika kila kiungo chako Black Magic. Mzee wa mashuka meupe alizungumza huku akimsogelea adui yake ambaye alionekana dhahiri ameshikia kwa ile kauli. Mfalme wa Black Magic alinyanyua fimbo yake nyeusi na ikatoa moshi mweusi ulioenda kwa kasi kwa yule mzee wa shuka jeupe, lakini haraka haraka akakinga fimbo yake na ule uchawi ukagonga na kisha ukaenda kwa askari mmoja wa White Magic, na pale pale akaanguka na kuwa mti mkavu wenye umbo la kibinadamu. Inaelekea kwamba ulijiandaa kukutana na mimi, si ndio? Mzee alimuuliza Black Magic huku akiwa anazidi kumsogelea, lakini ghafla Isabella akaruka hewani na kuachia pigo kali la kichawi lililotua kwenye lile jeneza, likafunguka huku likiwa linatoa moshi mweusi uliotanda eneo hilo. Wakati wakiwa wanaushangaa ule moshi, ndipo na mimi nilipotoka huko nikiwa na nguvu za ajabu sana. Mchukueni Stani, yule mzee wa White Magic aliamrisha vile. Wakina Bella wakanichukua, lakini nikazungukwa na wale walinzi wa Black Magic. Hamwezi kumchukua Stani kirahisi kama mnavyodhania, alizungumza vile huku akiwa anazidi kunisogelea nilipokuwa nimesimama mimi. Pale pale kitimtimu kilianza kati ya wale askari wa Black Magic ambao walianza kujitokeza kwa wingi eneo hilo, na kisha mpambano ukaanza huku nikiwa chini ya uangalizi makini kutoka kwa yule mfalme wa Black Magic. Ulikuwa ni mpambano wa kukata na shoka, kwa sababu jeshi la White Magic walipata tabu sana kuwamaliza wale askari wa Black Magic, kwa sababu mtu mmoja alikuwa anaweza kujitoa vivuli vya watu takribani 10. Unadhani utafanikiwa kuishinda hii vita? Nilimuuliza yule mfalme wa Black Magic huku nikiwa namwangalia kwa jicho la ajabu sana. Hakunijibu chochote, bali akaniangalia na kisha akanigusa na kidole chake cha shahada cha mkono wa kushoto na kuzungumza lugha isiyoeleweka. Aliponifanyia kitendo kile, ghafla nikajihisi nimejawa na nguvu kali, na pale pale nikaanza kumwangalia mfalme wa Black Magic huku akiwa amenishika mkono wangu kwa nguvu. Baada ya mapigano ya muda mrefu, White Magic walifanikiwa kuwamaliza wale askari wa Black Magic, na mfalme wao akajikuta yuko peke yake mbele ya White Magic. Hauna ujanja tena Black Magic, maana jeshi lako limeshakwisha tayari. Mzee wa mashuka meupe alizungumza vile huku akiwa anajitapa mbele ya adui yake. Haupaswi kabisa kujitapa kiasi hicho, kwa sababu bado una askari mmoja mwenye uwezo wa wanajeshi wote niliokuwa nao. Mfalme wa Black Magic alizungumza huku akiwa anacheka kwa dharau sana. Stani, akaniita vile huku akiwa ananiangalia kwa hasira. Naomba uwateketeze hawa watu mpaka nitakapokuambia basi. Akaniamrisha vile na kisha akaniachia mkono. Nikajikuta natii amri yake na kuanza kupambana na wenzangu, na tena nilikuwa na nguvu nyingi sana zilizokuwa zimeshindikana. Nilijikuta niko katikati ya Gadi, Kathy, Isabella pamoja na Stella. Walikuwa wananiangalia kwa umakini wakiwa tayari kunikabili kwa lolote. Taratibu wakanizunguka huku wakiwa na silaha zao, lakini kabla hawajajipanga vizuri, nikajikuta na watupia uchawi uliokuwa una nguvu za ajabu, kwa sababu nilikuwa nimekusanya uchawi wa White Magic na pia nilikuwa nimekusanya uchawi wa Black Magic na kuwa sehemu moja. Nikawarusha wenzangu hadi chini, na wale askari wengine walipohitaji kuniingilia, na wao pia wakajikuta wakipaishwa hewani kwa ule uchawi niliokuwa nautumia. Nikajikuta sasa naanza kupambana na ndugu zangu mwenyewe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.